Mfahamu Mtakatifu Antoni wa Misri Mkaapweke. Kila ifikapo Januari 17 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Antoni wa Misri Mkaapweke. Antoni alizaliwa kusini mwa Misri mnamo mwaka 251 katika familia ya wazazi wa Kristo. Alipokuwa na umri wa miaka 18, aliwapoteza wazazi wake wote wawili. Alijisikia kuvutwa kuishi maisha ya uheremita, hivyo aliuza kila kitu alichoachiwa na wazazi wake na kuwapa maskini, na akaenda kuishi katika pango kwa miaka 15, na kisha akahama hapo na kwenda kuishi katika ngome iliyotelekezwa kwa miaka 20 kama mtawa mkaapweke. Antoni alianza kuishi maisha ya ukaapweke tangu mwaka 272. Anajulikana kama mwanzilishi wa maisha ya kitawa ya jangwani. Hii ni kwa sababu alikusanya vikundi vya waeremita, yaani wakapweke, vilivyotawanyika na kuvikusanya karibu ili aviongoze, ingawa mwenyewe karibu muda wote wa maisha yake aliishi katika upweke. Mtakatifu Antoni aliendelea na maisha hayo mpaka mwaka 285. Alipokuwa na umri wa miaka 35, alienda kushinda kwenye mahame katika mlima ambapo aliishi maisha ya upweke bila kumuona mtu mwingine isipokuwa mtu mmoja pekee aliyemletea chakula kila baada ya miezi 6. Alipata wafuasi waliotaka kuufuata mfano wake. Hao wafuasi waliishi katika mapango na vibanda karibu naye, na mwaka 305 wakafanikiwa kumshawishi awe kiongozi wao wa kiroho. Ingawa Antoni alifunga akila tu mboga mboga, asali na tende, lakini alikuwa na afya njema mno. Basi kwa sababu ya ongezeko kubwa la wafuasi, Antoni aliamua alipofikisha umri wa miaka 54 kutoka mlimani na kuanzisha monasteri yake ya kwanza ya utawa wa wakapweke. Watawa hawa kila mmoja aliishi peke yake katika pango, lakini walijumuika pamoja kwa sala na ibada. Hivyo mtindo wa maisha ya kitawa alioanzisha unatofautiana na ule ulioanzishwa na Mtakatifu Pakomi, ambapo watawa wanaishi maisha ya jumuiya. Aliwafundisha watawa wake kutafakari neno la Mungu kila asubuhi, kwamba pengine wasingeweza kuishi mpaka jioni, na kila jioni kwamba ingewezekana wasiione asubuhi. Tena aliwashauri kufanya kila tendo kama la mwisho katika maisha yao. Mwaka 311 Wakristo walipokuwa wanapata madhulumu makali kutoka kwa Kaisari Maximilian, Antoni alienda Alexandria nchini Misri ili kuwatia moyo waamini waliokuwa wanateswa kwa ajili ya imani yao. Aliporudi kutoka Alexandria, alikwenda moja kwa moja katika jangwa la Krisma kati ya mto Naili na bahari ya Shamu, mahali ambapo alianzisha monasteri iliyojulikana kama monasteri ya Mtakatifu Antoni. Hapo aliishi kwa miaka 45 akiwashauri Wakristo na kuwaimarisha kiroho. Maaskofu walimwomba arudi tena Alexandria katika mwaka 335 kuwapinga wafuasi wa Ario. Antoni alihubiri kwamba Mungu Mwana sio mtu tu, bali ni Mungu sawa na Baba. Alipoombwa kukaa zaidi, Antoni alijibu akisema, kama samaki anavyokufa akitolewa kwenye maji, ndivyo mtawa anavyofifia akiacha maisha ya upweke. Basi Kaisari Konstantino Mkuu aliwasiliana na Antoni kwa barua kuomba sala zake. Watawa wenzake wakaonyesha kushangaa, lakini Mtakatifu Antoni alisema, msishangae kwamba mfalme anatuandikia barua. Mshangae zaidi kwamba Mungu ametuandikia na kwamba ameongea na sisi kwa njia ya mwanae. Mtakatifu Antoni alimuimarisha kiroho Mtakatifu Atanasi, hivyo kwamba mengi tunayoyajua kumhusu Mtakatifu Antoni tunayapata katika maandishi ya Mtakatifu Atanasi. Mtakatifu Atanasi anamwelezea Mtakatifu Antoni kama mtu aliyekuwa mnyofu, mwenye amani, huruma na aliyewaka daima shauku ya kufanya kazi ya Mungu ya kuwaokoa wanadamu. Mtakatifu Antoni alifariki dunia tarehe ya 17 mwezi Januari mnamo mwaka 356 akiwa na umri wa miaka 105. Tangu ujana wake hakufungamana na malimwengu wala vitu viletavyo raha na anasa. Hakuwahi kuugua, alikufa macho yake yakiwa bado maangavu na meno yake yakiwa bado imara. Na sasa mtazamaji na mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, tuyaangazie mambo makuu mawili tunayojifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Antoni wa Misri. Jambo la kwanza, umuhimu wa kujitenga kwa ajili ya tafakari na ukaribu wa Mungu. Antoni aliamua kuacha mali zake zote na maisha ya starehe ili kujitenga jangwani. Huko aliishi maisha ya sala, kutafakari neno la Mungu na kuishi kwa unyenyekevu. Jambo la pili, kushinda majaribu kwa imani na uvumilivu. Maisha ya Antoni yalijaa majaribu mengi kutoka kwa Shetani, aliyemjaribu kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hofu, tamaa na udanganyifu. Antoni alishinda yote haya kwa nguvu ya imani, sala na kushikilia ahadi zake kwa Mungu. Kwa hivyo Mtakatifu Antoni anatufundisha kuwa maisha ya kiroho yanahitaji kujitolea, nidhamu na uaminifu, huku tukimtegemea Mungu katika kila hali. Mtakatifu Antoni wa Misri Mkaapweke, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.